What's good familia ya Juma DePinbwoy mazee, ni Mr. Burudani tena and I'm here to take away your pain mazee. Talking about taking away your pain buda, nakuja na the true boys in the building, nakuja na Nay wa Mitego, msanii mmoja ambaye kule Bongo, yani huyu jamaa huwa yani kitu yenye anafanya ni tofauti na wasanii wengine. Wakati wasanii wengine wanajibana, wanaogopogopa, huyu jamaa huwa anafichua vitu, huwa anasema mambo waziwazi msee. Talking about waziwazi na kusema mambo, anakuja na track ambayo inajiita Sherehe. Hii track ilishakupatia audio reaction, lakini tunakuja na video reaction ambayo imedrop na ni brand new na ni kali na ni moto mzee. Jamaa anasema leo anaacha pombe. Anapiga sherehe mara ya mwisho. Nini nafanya naacha pombe? Oya, hii video sijaicheki, nataka tuicheki pamoja msee na tui break down mara hiyo hiyo. Sawa? Kwa pamoja, kwanza subscribe kwa hii channel na utulie. Hapo una subscribe unakaa, then sisi tunakupatia ma reactions kali kali mzee. Iwe ni Bongo Flava, iwe ni Kenyan music, Ugandan, Nigerian, oya na ma international hip hop za US of A man. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwenu, yani hapa ndio kwetu tu, mikasa sukasa. Oya, tusiongee sana, sikiza Nay wa Mitego, track inajiita Sherehe, hatari, sikiza mzee.
Una aibu uone mikojo mwanamume lizima, una hata aibu wewe. Kila siku mikojo leo, wacha pombe.
Mke wangu, nimejifunza kitu.
Nini? Umejifunza nini?
Ukiona choo ndotoni usijisaidie mtego.
Ni pombe hiyo
Oya, hii hata kama ni mimi naacha pombe mzee. Jamaa anakojoa kwa matandiko man. Asubuhi wife ndio huyo huyo huyo, macha pombe. Hey, hey. Jamaa anasema mke wangu nimejifunza kitu. Nini hiyo? Ukiona choo ndotoni usiitumie, ni mtego. Jamaa amedidisha hii track man. Oh, video ni hatari mazee. Na mimi sijui ni nini man. Hakuna kitu kinaleta aibu kama kukojoa kitandani man. Kukojoa kwenye matandiko man. Iwe mtoto mdogo, hata watoto wadogo wapendi kitu kaa hicho msee. Lakini huwa inatokea tu. Unajikuta umelala hivi unaota nini, umefukuzwa, yani umefinywa na mkojo kwa kando kando ya barabara, brrr, kumbe una nini kwa mambo gani man? Mambo gani man? Oya, boy wetu amekojoa msee na wife ndio huyo huyo na yeye. Damn, na majirani wako wanaangalia tu. Alafu majirani pia wafiche aibu. Si mkae huko ndani mjifanya muoni msee. Haki boy wetu we.
Una aibu uone mikojo mwanamume lizima, una hata aibu wewe. Kila siku mikojo leo, wacha pombe.
Mke wangu, nimejifunza kitu.
Nini? Umejifunza nini?
Ukiona choo ndotoni usijisaidie mtego.
Ni pombe hiyo umezidi.
Bwana sio mimi.
Boy wangu ananifurahisha. Mke wangu we, umejifunza kitu. Ukiona choo ndotoni usitumie, ni mtego. Wife anamwambia ni pombe buda, achana na pombe. Sikiza msee.
Sio mimi.
Nani kakojoa?
Jeli.
Jaliwa wapi? Nini sasa?
Acha pombe.
Utaachaje pombe?
Ona, ila mimi sio kwamba naacha kwa sababu eti nimebwanda.
Ehe.
Uwaga nalopoka.
Ndio hapo kuambia.
Cheki majirani man.
Unapani tunanijazia watu, unaniona namna gani vipi, unanimudu?
Ndio. Ndio. Ndio nakwambia.
Nakwambiaje sasa? Pombe naacha, kubwanda siachi.
Na ule.
Huku kubwanda ndo nini msee? Jamaa anasema yeye pombe anaacha lakini kubwanda aache. Sasa kubwanda ndo kukojoa ama ndo nini? Wabongo we, tuelimisheni hapo man. Sawa. Jamaa anasema pombe ataacha. Sikiza Nay msee. Beat ya maangamizi man.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe,
Yaani huyu jamaa mwenye anajulikana kwa ulevi kijiji nzima msee. Mpaka anachukua microphone, kipaza sauti msee. Mpaka anatangazia watu wajue anaacha pombe man. Huyu jamaa analewa vibaya na anafanya vituko msee. Mpaka anaona tu niambie watu wote wajue ndio wafurahie man. Mambo gani Nay?
nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, nakunywa mara ya mwisho, sitaki pombe.
Acha pombe.
Tusherehekee, naacha pombe,
Ah, cheki maboys wangu maodi hapo, wale wanywaji wale wanajibambia mzee. Cheki video mzee.
nalewa mara ya mwisho, sitaki pombe. Jamani, pombe pombe hivi liletwa na nani? Yani tamtam mpaka kisogoni, alogundua pombe moja kwa moja peponi.
Anasema pombe ililetwa na nani? Yaani tamu mpaka kisogoni huku.
Alikuja na story ya pombe, huyu jamaa fire chomwe peponi kule msee. God.
Kwanza nikishalewa na nikata aibu, alafu inanipaga vaibu, hakuna swali nakosa jibu.
Okay.
Ule ugonjwa Kiingereza bwana, pombe na tibu. Leo kama
Anasema kishawaka mzee, aibu imekwisha. And then vibe imepanda juu. And then kile ugonjwa wa Kiingereza mzee ya kusitasita, Kiingereza kitoki wakati uko soba. Akiwa mzungu Viingereza vinaingia mazee. Vinatoka tu vyenyewe. Utadhani yeye ndo Muingilandi. Hata Queen Elizabeth unamweka kando mzee. Sikiza boy wetu man.
kesho kamnyweso, mbona nasweti sana jamani, nipe kaleso. Kama unadai naomba tuonane kesho, hela nayotumia leo ni marejesho.
Jamaa nakwambia kama unanidai boss, kuja kesho msee. Hizi zenye natumia leo ni marejesho ndo gani hizi? Ni salio ama ndo nini msee? Nay wa Mitego, hizi viswahili vyenu pia vinanichanganya msee. Oya, kuja kesho kwa unatudai man, Nay atakulipa sahi ni za kulewa msee.
Si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
True story bana.
Tukishalewa si walevi tunapendana, hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Tunapendana.
Leo
True story msee, walevi ndo kiivo, wakati wanalewa saa zingine unapigana nini, lakini kesho hiyo story imeisha msee. Utaona kulitokeaje, utapata jamaa amefura jicho, unasema oh, unajua wewe ndio ulinipiga msee. Mimi? Oh, pole man, twende tukakunywe ka kitu. Hiyo story imededi hivyo mzee. Hiyo ndio raha, hiyo ndio peace man. Oya pombe, kama mnaacha muache, kama muache mimi sina noma na nyinyi, so long as hamtukani watu man. So kunywa tu kwa raha zako. Sasa kiboi wetu venye anavikunywa msee. Sikia.
ni sherehe sherehe, naacha pombe, kunywa mara ya mwisho sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho sitaki pombe. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, na kunywa mara ya mwisho sitaki pombe. Tusherehekee, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho sitaki pombe. Leo nakunywa mara ya mwisho, kesho minao
Cheki watu venye wamebleki msee. Jamaa walikunywa sasa hivi mademu wamebleki hata wajijui man. Ah, ndio wale mademu wa kuchota wako Naacha hapo msee. Oya usifanye hivyo mazee. Oya mademu watunze, take care of these girls man. Hata kama wamebleki muwatunze vipoa mazee. So unajua mademu tena. Saa zingine wanajiachia mpaka wanajisahau man. Wamebleki mzee na ni vitu ma painting. Hey. Damn.
Tatizo nikilewa huwa naropoka, na kama na siri zako jua ushaumbuka. Kuwa mongo mongo pombe na
Jamaa anasema nikiwa nimelewa huwa naropokwa mazee. Na kama niko na siri yako, buda, ujue inatobolewa mara hiyo hiyo man. Mambo gani ne? Sikiza.
ifirisi, pombe na ibilisi, na hapa na kwacha leo, ila kesho tunakumisi. Nikishalewa na kwanga mzee wa feti, na ahidi ajira kati sina hata ofisi.
Anasema leo akiacha pombe anajua kesho ataimisi vibaya. Pombe inamfanya hata saa zingine yani anajiona mkubwa. Anaahidi watu ajira mazee. Mimi nitakuemploy, nitakulipa vipoa, na yeye kazi yenyewe hana. Ofisi mahali anakaa haiki. Hakuna ofisi msee. Mambo gani Nay wa Mitego, umesikia?
Leo, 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 acha nilewe leo, oh leo, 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 leo,
Cheki boy wetu, cheki mdomo msee. Jamaa anakunywa pombe mpaka mambo gani? Ina pombe inaliwa ama inanywewa? Oya, whatever man. Kiza msee. What's cooking man? Nay, mambo gani msee? Chilia ziki man.
nilewe leo, oh leo, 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 tanibeba leo.
Mambo gani?
Tukishalewa si walevi tunapendana. Okay. Hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
True story.
Louder. Tukishalewa si walevi tunapendana.
Cheki venye dance floor imechakana wasee. And then yule boy wetu wa kukojoa msee bado yuko hapa na pari. Mambo gani boy wetu?
Hata tukigombana pombe kikata tunapatana.
Tunapatana.
Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, kunywa mara ya mwisho sitaki pombe. Sherehe, naacha pombe, nalewa mara ya mwisho sitaki pombe. Leo ni sherehe sherehe, naacha pombe, na kunywa mara ya mwisho sitaki pombe.
Sherehe, sherehe. Acha pombe.
Yaani jamaa mpaka wanaosha uso na pombe msee. Pombe ndo wanatuma kuosha uso, mambo gani? Yaani wameziko kwa damn, zinakaa maji msee, mambo gani? Kuna boy wetu hapa amevaa nguo ya dem man. Mambo gani? Mambo gani?
It's your favorite sound.
Ndio kiivo mazee, it's your favorite sound ndani ya Juma DePinbwoy. Hiyo ndio YouTube channel ya mavideo na audio reaction pamoja na boy watu wa Juma DePinbwoy, wananitaga Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers mazee. I'm done and I'm out of here man. Jamaa anasema ni sherehe tu, wanakunywa pombe mara mwisho, kesho wanajua wataimiss, lakini wameiacha msee. Wewe umeacha pombe, na kwa nini unaacha pombe? Oya, kama bado inakufurahisha, oya buda, enjoy man, piga sherehe, life unaishi mara moja tu, hakunaga kurewind mazee. I'm done and I'm out of here. Bye.